Unajua wiki iliyopita Gigi Money alifanya interview akiwa na huyu mpenzi wake mpya, anaitwa nani huyu? Anaitwa nani? Milky. Wait, let me see. Anaitwa I am Liki. Not Ricky, Liki. Sije mkasema ana date na bosi wako. Ah, jamani, taratibu jamani. Okay. Gigi amepost picture akiwa na huyu kaka. Hello. Amepost pictures akiwa na huyu kaka and then ni kama anawajibu wale wote ambao wanasema dogo kajitwisha mtungi wa gesi, sijui dogo kaingia ulingoni, sijui unajua zile. So amewajibu kwa caption moja matata sana kupitia ukurasa wake wa Instagram wale wote ambao mnamsema kuhusiana na penzi lake jipya na mtoto mdogo Liki. Alo, karibu sana. Tuko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia tuko na Jizo Sound. Wao wanahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa sababu you deserve to know everything. So, nilikuwa nakwambia kuhusiana na GIGY Money, Gift Stanford, Mama Myra herself. Bana amepost hizi pictures za kwake na akiwa na mpenzi wake, yani yeye peke yake, afu na nyingine akiwa na mpenzi wake, afu akaandika mapenzi hayana mwenyewe, unaweza kupenda kijana au mzee. Huu ni wimbo wa Ruby. Unaitwaje hivi ule wimbo? Lakini mapenzi hayana mwenyewe, unaweza kupenda kijana au mzee. Vipi kuhusu comments? Hem, tuingie tutazame. Ushapona haya sasa. Ushaanza usumbufu, ila akili za Gift. Wengine yani Gigi we ni kiboko. Wengine umeoa na anasema umeoa na umenenepa. Jamani. Mshangazi binti wa, anasema mshangazi binti wao. Yaani kwamba eti Gigi ni mshangazi lakini ni binti. Mwingine amesema Gift amekuwa kama mwanafunzi, yani amekuwa mdogo mdogo. Anyways, kuna mwingine ameandika tafakari ya Gigi Mapesa. Mwingine ameandika umependeza, dozi ya dawa. Anasema iwe ya mwaka mzima usinywe pombe tena. Ni kwamba amependeza kwa kutokunywa pombe. Anyways, huyu Liki naye kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picture akiwa na Gigi Money and then akaandika roho yangu, akamtagi Gigi Money, Gigi Pesa, Gigi Mahela. Mapenzi hayana mwenyewe, weza kupenda kijana au mzee, niite jina langu. I don't know how to sing anyway. Anyways, una lolote, you know where to drop your comments, so drop it and drop it now. Bye.